Niseme ubarikiwe, ubarikiwe sana kwa mtu ambaye umeweza kufungua hii website. Mungu akubariki sana, na mimi niseme tu kwamba tujitahidi kusaidiana kushare hivi vitu vidogo ambavyo Mungu ananipa nafasi ya kusema. Lengo ni kwamba tusaidiane na Wakristo wote kwa ujumla tuimarike, na hata kama sio Mkristo lakini wote tujue ni kitu gani hasa tunatakiwa kufanya duniani. Yaani kila mtu ajue nafasi yake ni kitu gani au ni mahali gani ambapo anatakiwa kuwepo. Kwa naomba tusaidiane, unapoziona hizi clip naomba kama unaweza share kwa watu ili kila mtu ajue haki yake na kweli kwa ujumla. Leo nataka nikushirikishe, nikufikirishe kidogo. Hiyo somo linaitwa Mimi ni Mkristo. Mimi ni Mkristo. Kuna vitu ambavyo mtu baada ya kuokoka, na kwa sababu bado baada ya kuokoka tunakuwa tunaendelea kuishi chini ya hii dunia, kwa sababu kuokoka haimaanishi kwamba tumefika mbinguni. Ina maana bado tunakuwa tuna watu ambao wanatuzunguka. Sasa kuna vitu ambavyo baada ya kuokoka, baada ya kuishi katika Ukristo, ni lazima tujue kwamba ni vitu gani ambavyo tunatakiwa tuvizingatie ili kutimiza ile lugha ya umimi ni Mkristo. Kwa sababu nimekuja kugundua watu tulio wengi tunaishi kama Wakristo lakini si Wakristo. Si kama ni ile lugha. Yaani watu wengi tunaitwa ni Wakristo lakini ndani yetu hayupo Kristo. Hii ndio sababu nimesema nije tushirikishane alafu tufikirishane ili mtu binafsi ujue kwamba uko wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeandaa hili somo linaloenda kwa mimi ni Mkristo. Sasa tufikirishane. Kwanza lazima tuanze kulichambua neno Kristo au Ukristo. Yaani mtu anaposema mimi ni Mkristo anamaanisha kitu gani? Kuna kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kujua. Unapokuwa una uwezo wa kusimama mbele za watu na ukawaeleza kwamba mimi ni Mkristo, huwa inatafsirisha nini? Inamaanisha nini? Mtu anaposema kwamba mimi ni Mkristo, kwanza neno lenyewe Kristo, nikaandika hivi, neno lililotokana na neno Kristo. Yaani sisi Wakristo tunapojiita ni Wakristo, tafsiri yake ni kwamba mimi Mkristo, yaani mimi ni wa Kristo. Neno Mkristo ni neno lililotokana na nini? Na Kristo mwenyewe. Ndipo tukaitwa Wakristo, yaani ni wa Kristo. Lakini nikasema hivi kabla sijafafanua kiundani zaidi. Nikasema hivi, tunapozungumzia Ukristo, Ukristo ni madhabahu. Tumesema hivi, Ukristo ni neno lililotokana na nini? Na Kristo. Yaani mimi ni Mkristo, tafsiri yake kwamba mimi ni mfuasi wa Kristo. Ndio akafomu neno Mkristo. Lakini pia tunapozungumzia Ukristo, Ukristo ni madhabahu. Ukristo ni madhabahu. Na kama Ukristo ni madhabahu, madhabahu yoyote ile huwa inaabudiwa. Tunarudi sasa, je, mimi ni wa Kristo? Je, ninaabudu katika Kristo? Kwa sababu kusema mimi ni Mkristo tafsiri yake ni ibada. Ina maana kuna kitu ambacho kiko mbele yako ambacho unakiabudu ndio kina formulate, kinatengeneza kitu kinaitwa Ukristo, kinakufanya wewe uitwe Mkristo kwa matokeo ya wewe kuabudu kitu fulani. Lakini lazima uwe na uwezo wa kujiuliza, mimi ni Mkristo lakini naabudu katika Kristo? Sio kama tunaelewana. Nikaandika hivi pia kwamba Mkristo ni mtu aliyekubali kuishi chini ya mamlaka ya Kristo au kufuata katiba na maongozo ya Kristo. Jaribu kufikiria kwenye hiyo point. Ni kweli kwamba wengi tunajiita siku hizi Wakristo. Lakini pamoja na kwamba tunajiita Wakristo, ni lazima tujue kanuni halisi za kuitwa nani? Mkristo. Nikasema Ukristo, yani Mkristo ni mtu aliyekubali kuishi chini ya mamlaka ya Kristo. Yaani kwa lugha nyepesi ni mtu aliyekubali kuishi chini ya uongozi wa nani? Kuishi chini ya uongozi wa Kristo. Na kama Kristo ana miko yake, kwa sababu katika hii dunia tuna watu wawili ambao wanatupigania. Tuna shetani, tuna Kristo mwenyewe. Kukiitwa Mkristo inamaanisha kwamba umekubali kuishi chini ya mamlaka ya nani? Ya Kristo. Kristo ana mamlaka zake, au Kristo ana katiba yake ambayo kwa hiyo katiba ukiifuata unafanyika kwa mwana wa nani? Wa Kristo. Vivyo hivyo shetani ana katiba zake na formula zake na kanuni zake. Ukikubali kuishi chini, ukiishi chini ya zile matakwa na ile mifumo ya shetani, unafanyika mwana wa nani? Wa shetani. Na ndio maana kuna wakati fulani tunaweza tukamwambia mtu kwamba wewe una pepo. Pepo halionekani kwa macho, lakini vile anavyovifanya vinawakilisha kwamba huyu mtu ni wa nani? Wa shetani au ana pepo. Ni kwa sababu kuna vitu ambavyo anakuwa anavifanya ambavyo hivyo vitu vinakuwa vinaabudu katika shetani, vinaenzi zile tabia za nani? Za shetani. Lakini je, kwa wewe Mkristo, je, unaishi katika mambo ambayo yanaenzi Kristo? Yaani vile unavyovifanya, maisha unayoyaishi yana uwezo wa kumfanya mtu akikutazama akwambie huyu ni wa Kristo? Hicho ndio kitu leo ninachokizungumzia. Mimi ni nani? Mimi ni Mkristo. Je, nayaishi na kuyapendeza yale yaliyo ya Kristo? Kwa kuitwa Mkristo sio kwenda kanisani. Hiyo haitoshi kama mimi ni Mkristo. Kuitwa Mkristo ni kukubali kuishi au kufuata kanuni zinazomtaka Mkristo afanye aishi. Na katiba ya Mkristo ni Biblia. Leo hii huwezi ukaniambia kwamba kuna vitu ambavyo leo unavifanya hujui kama unatakiwa kufanya au unatakiwa kufanya au hutaki kufanya. Njia rahisi ya wewe kujua ni mambo gani unatakiwa kuyafanya na kuyaishi ni kusoma nini? Biblia. Biblia ndio katiba ya Mkristo. Nafikiri tunaelewana. Sasa nitazungumzia vitu vichache hapa. Kwanza, kigezo cha mtu Mkristo huwa anakuwa na yaani Mkristo huwa anakuwa na sifa gani? Yaani mpaka wewe ujitambue kwamba mimi nani? Mimi ni Mkristo. Ni lazima kuna vitu ambavyo unaviishi ambavyo vinakuwakilisha nani? Kwamba wewe ni wa Kristo. Nimeandika vitu vichache sana kwa sababu nakimbizana pia na muda. Nikasema sifa za Mkristo. Kwanza, ishara ya kwanza ya Mkristo huongozwa na Roho Mtakatifu. Sio kama tunaelewana. Mkristo yeyote aliye halisi huongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Mkristo yeyote ambaye ni wa Kristo, ndani yake yuko na Kristo ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa moja ya kitu ambacho unatakiwa ujitathmini kwamba je, mimi ni wa Kristo? Ni pamoja na kuishi kwa kufuata nini? Maongozo ya Roho Mtakatifu. Nikaandika hivi, mtu yeyote aliye Mkristo kamili, maisha yake yote huishi au kuyaendesha kwa kusikiliza Roho Mtakatifu anasema nini. Ndio maana nikasema hivi, ishara ya kwanza au kitu cha kwanza hata mtu anapokuwa anaokoka, Roho Mtakatifu ndani yake ni kitu cha kwanza. Pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi kumpendeza nani? Mungu. Kwa ukishakuwa Mkristo, kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa kiwe ndani yako ni kuwa na Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kama hauna Roho Mtakatifu ndani yako, unatakiwa utafute kwa nani? Na Roho Mtakatifu. Au kama hujui Roho Mtakatifu anafanya vipi kazi, unatakiwa utafute namna ya kujua Roho Mtakatifu anafanyaje kazi ndani ya nani? Ndani ya mtu. Kwa kauli ya kwanza na mtu wa kwanza katika maisha ya Mkristo, mtu yeyote aliyeokoka ni Roho Mtakatifu.
Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayetusahihisha. Kipi umekosea, kipi hujakosea. Ni kitu gani ambacho unatakiwa kufanya, ni kitu gani ambacho unatakiwa kufanya. Kwa pasipo Roho Mtakatifu ndani ya Mkristo huwezi kumpendeza nani? Kristo. Kwa mtu yeyote aliye Mkristo, cha kwanza maisha yake anayaendesha kwa kumsikiliza nani? Roho Mtakatifu. Maisha yake hayaendeshi kwa kuangalia watu wengine wanafanya kitu gani. Maisha yake hayaendeshi kwa kuangalia jirani anaishije na mimi natakiwa kuishije. Yaani maisha yake yote kiujumla hayaendeshi kwa kuangalia watu wengine wanafanya kitu gani. Anayaendesha kwa kusikiliza Roho Mtakatifu anataka afanye kitu gani. Siko mtu tunaelewana. Hii ni saa na majira ya kula mchicha, kwa sababu kuna hatua unatakiwa ufanye uiendee. Sio saa ya kuangalia kwamba kina jirani wanakula nyama kila wakati. Nimetolea mfano mwepesi kwa maana ya mwili, lakini hata maisha ya kiroho, maisha vile anavyoishi katika jamii, anaangalia ni wapi natakiwa kwenda. Roho Mtakatifu ananiambia nifanye kitu gani. Haangalii fulani anafanya kitu gani, haangalii fulani anaishije, anasikiliza Roho Mtakatifu anasema nini, anasemaje. Hiyo ni kwa njia pekee tunaweza tukampendeza Mungu, si vinginevyo. Na ndio maana leo hii ukiangalia huko nje mtaani, huko duniani kuna takataka za kila aina, kwa sababu Wakristo hawaishi tena kuangalia Ukristo, hawamsikilizi Kristo. Wakristo haangalii Kristo anasemaje, ila wanaangalia dunia inasemaje. Ndio maana sasa tunaona uchafu wa kila aina. Wakristo wanachafua kanisa kwa kuishi kama watu wengine. Ni kwa sababu hawajui Kristo anataka nini ndani ya maisha yao. Kwa sifa ya kwanza Mkristo ni lazima uangalie kitu kinachoitwa Roho Mtakatifu. Lazima umtake Roho Mtakatifu katika maisha yako. Roho Mtakatifu ndiye atakayekwambia kwamba haya mavazi hutaki kuyavaa. Roho Mtakatifu ndiye atakayekwambia kwamba mahali unapokwenda sio sahihi. Roho Mtakatifu ndiye atakayekwambia kwamba hizi tabia unazoanza kubehave si sawa. Jirani kweli anafanya hivi, lakini wewe hutaki kufanya hivi. Sasa hauwezi kuwa na upambanuzi wa kuwa na nguvu ya kuyapinga mambo pasipo Roho Mtakatifu nani ndani yako. Kwa cha kwanza ni Roho Mtakatifu. Hiyo ndio sifa ya kwanza Mkristo. Haya. Sifa ya pili ya Mkristo, Mkristo huongozwa na Biblia. Yaani maisha yake yote anaangalia Biblia inasemaje. Kwa sababu nimesema Biblia ndio katiba ya Mkristo. Kama jinsi ambavyo leo tunaweza kusema taifa la Tanzania haliwezi kuongozwa bila nini? Bila katiba. Kuna katiba ambayo inaiongoza taifa, yaani kila mtu anaishi kwa kupitia ile katiba. Kwa katiba na mwongozo wa Mkristo ni Biblia. Kwa lugha nyepesi, Mkristo yeyote anayejitambua kwamba yeye ni Mkristo anasoma Biblia. Kwa sababu sio kila kitu ambacho utakipata au utafundishwa utakipata kanisani. Sio kila kitu utafundishwa kanisani. Kwa sababu siku hizi kuna wachungaji ambao kuna baadhi ya vitu hawawezi kufundisha kwa sababu wanajua kwamba hivi vitu nao hawawezi kuviacha. Kwa kiongozi wa kwanza ni kweli tunatakiwa twende ibadani tufundishwe, lakini kiongozi wa kwanza wa Kristo ni Biblia. Biblia ndio inaeleza maisha halisi ambayo wewe Mkristo unatakiwa kuyaishi. Sasa leo hatuishi hivyo tena. Watu siku hizi hatusomi Biblia. Hatuishi kwa kuangalia Biblia inatuambiaje. Tunaishi kwa kuangalia watu wanafanya nini. Wanazungumza siku zote. Siku hizi Wakristo wanawake wa nje wanavaa suruali na Wakristo wanavaa suruali. Siku hizi Wakristo wanawake wa nje wanavaa vimini na wanawake wa kanisani wanavaa vimini. Yaani tunaishi watu wanaishije?
Hatuishi kwa kuangalia Biblia inatuagiza tufanye kitu gani. Na ndio maana mwisho wa siku tunakosa sauti hata kwa watu wa nje. Mahali ambapo utakiwa ukae na binti mwenzio umwelekeze, binti, hii suruali sio sawa. Haukutakiwa wewe kuvaa suruali kwa sababu hizi na hizi na hizi. Hukutakiwa kuvaa kimini kwa sababu hizi na hizi na hizi. Mwanamume mwenzangu, hutakiwa kuzungumza lugha hizi kwa sababu haitengenezi hivi. Hukutakiwa kufuata, hukutakiwa kuishi kama wanaume wengine wa nje kwa sababu hizi na hizi. Hatuna uwezo wa kuwa na kauli mbele ya hao watu kwa sababu vile wanavyofanya ndivyo na sisi tunavyotembea Mungu. Sasa hizo nguvu na kauli ya kumkataza mwanamke mwenzio kwamba hiki kitu kufanya utaitoa wapi? Mwanamume mwenzangu, hichi kitu hataki kuishi hivi. Hiyo kauli unaitoa wapi? Ni kwa sababu kwa sasa tunaishi kwa marejeo ya watu. Hatuishi kwa marejeo ya Biblia. Tunaishi kwa mapokeo ya watu. Kwa katiba ya kwanza ya Mkristo ni maandiko wanasema. Na kwa sababu kuna watu hawasomi maandiko, wanaambiwa. Mwisho wa siku kuna vitu ambavyo wanavihalalisha wao. Leo siku hizi Wakristo ni rahisi tu kusema kwamba Mungu anatazama moyo, si mwili. Nani aliyekuambia kwamba Mungu anatazama moyo, ndugu yangu? Ni kweli Mungu anatazama moyo, lakini hauwezi pasipo, yani kuna vitu ambavyo kwa kupitia mwili tunawatambulisha watu wengine kwamba Yesu yuko ndani yetu. Kwa kupitia mwili tunawaambia watu wengine tuna kitu tofauti tofauti na cha kwako. Kwa sababu mwili ndio barua, ndio unaomtangaza Kristo. Leo Wakristo kwa jinsi ya mwili tunaishi takataka furugu kabisa. Alafu tunaishi kwa kujifariji kwamba Mungu anatazama roho si mwili. Aliyekudanganya nani ndugu yangu? Aliyekuloga ni nani wewe? Kwa katiba ya kwanza ya Mkristo halisi, Biblia. Kwenye Biblia kuna kila kitu, kila kitu. Kwenye Biblia kuna kila kitu. Yaani kile unachokiona kinatokea leo hii katika ulimwengu, kwenye maandiko kishaelezwa. Haya. Nikaandika pointi nyingine, sifa ya Ukristo. Nikasema Ukristo ni ibada. Yaani tunapozungumzia Ukristo, Ukristo ni nini? Ukristo ni ibada. Ukristo sio jina kama mimi ni Mkristo. Kwa Ukristo ni ibada kwa namna gani? Tunapozungumzia Ukristo ni ibada, tafsiri yake ni kwamba ni kitu ambacho ndani ya fikra na mawazo yetu tunapoishi tunakienzi kwa kukiabudu. Tunakiabudu kwa namna gani? Tunaishi kwa kuenzi yale Kristo aliyoyatenda na yale aliyoagiza. Ukristo unanitaka mimi nisiwe na lugha chafu mdomoni. Kwa maana hiyo nitaishi kwa kutengeneza kinywa changu nisiwe na kauli chafu wapi? Mdomoni. Ukristo sio kwa kukosesha watu wengine. Kwa maana hiyo nitaishi kwa kutafuta namna ya kuwapendezesha watu wengine, kuwapendeza watu wengine, nisiwakoseshe. Ukristo sio kutukana watu. Kwa maana siku zote nitaishi kwa kuangalia nisiwatukane watu. Ndio maana nikasema Ukristo ni ibada. Yaani yale unayoyaishi kwa kuzingatia miko na kanuni za Kristo, automatic ni unaabudu. Na kwa kupitia ibada hiyo unaweza kuwa sababu ya watu wengine kuishi katika kile unachokiabudu. Ukristo ni nini? Ukristo ni ibada. Ukristo ni ibada, tunaabudu. Unavyoishi unafuata zile kanuni za Kristo, tena unafanya nini? Unaabudu. Ndio tunaita nini? Ukristo. Kwa ni ibada iliyo kamili, ni madhabahu iliyo kamili. Na katika pointi nyingine ikasema hivi, Ukristo sio kwenda kanisani. Yaani watu siku hizi wanamwaibisha sana Kristo. Wakristo siku hizi ni rahisi sana kujitambulisha kwamba mimi ni Mkristo. Lakini ukimwangalia huyu mtu Haendani na sifa za Ukristo. Yaani wewe kwenda kanisani kila siku, hiyo haitoshi wewe kuitwa Mkristo. Yaani wewe kutoa michango kila siku kanisani haitoshi wewe kuitwa nani? Mkristo. Haitoshi. Ukristo nimesema si kwenda kanisani. Ukristo ni kuabudu. Ukristo ni pamoja na vile wanavyokutafsiri watu barabarani. Ukristo ni sawa na vile watu wanavyokuangalia unapoishi katika maisha ya kawaida. Kwa kwenda kanisani kila siku alafu ukiwa mtaani unafanya dhiaka, unafanya matusi, unafanya kufuru mbele za Mungu, wewe si Mkristo. Unaenda kanisani kweli kila siku, unatoa michango kila siku, lakini unaiba, si ndio maana yake? Lakini unazini, lakini unafanya kufuru na kuvunja amri za kila kwa namna yoyote ile, zile amri za Mungu. Yaani hiyo haitoshi wewe kwenda kanisani kuitwa nani? Mkristo. Kwa Kristo ni kwenda kanisani na kuishi katika yale maagizo kama nilivyosema ya Mungu yanavyokutaka wewe uishi kama Mkristo. Hapo ndipo ukamilifu wa Kristo unazaliwa. Sio kama tunaelewana? Kwa Ukristo sio kwenda kanisani, Ukristo ni kuabudu. Ukristo ni kuishi katika ile misingi. Ukristo ni kuishi katika kanuni za Mungu. Vitu vingine nafikiri nimeelezea hapo juu, unaweza kunielewa na maanisha kitu gani. Lakini pointi nyingine nikasema hivi, sifa ya Ukristo unazungumza. Ukristo unafanyaje? Ukristo unazungumza. Ukristo unazungumza kwa tafsiri, kwa namna, kwa maana ipi? Kwa maana ipi? Mtu akiwa Mkristo hutambulika na watu. Ni kweli kwa jinsi ya mwili tunajitambulisha kwamba sisi ni Wakristo. Lakini Ukristo wako hutambulika nani? Na watu. Ndio maana kuna wakati fulani ni mbaya sana kujitambulisha kwamba unajua mimi ni mzuri sana, unajua mimi niko hivi. Unajua mimi ni katika hivi, niko hivi. Kuna wakati fulani ambapo matendo yako yatasema. Hapa nimesema Ukristo unafanya nini? Unazungumza. Yaani wewe kwenda kanisani kila siku na kujiita Mkristo hakutoshi, kwa hiyo hakutoshi kutambulisha kwamba wewe nani? Mkristo. Ukristo unazungumza kwa sura ipi? Ukristo unazungumza kwa matendo. Huwezi ukawa unavaa vimini ukasema mimi ni Mkristo, hujakamilika bado. Kuna mtu mwingine anasema kwa nini vimini? Kwani vina shida gani? Kwa kupitia hicho kimini ulichokivaa na kutazama watu wangapi? Hususan wanaume. Na unapokutazama wanadhalisha kitu gani kwenye akili zao? Kwa ile lugha inayozungumzwa mbele ya hao watu inaweza kukuhesabiwa kama Mkristo au ni Mkristo vurugu. Unajua siku hizi Wakristo tunatukana sana ise. Tunatukana mno. Wakristo siku hizi hamna Wakristo siku hizi na wewe makanisa takataka tu ovyo tu. Mara kanisa mara mchungaji siku hizi nimemai mfumo huku. Yaani Ukristo unazungumza kwa jinsi unavyoishi, jinsi unavyoishi na watu, jinsi unavyo behave katika jamii ndiko kunakoamua, ndiko kunakozungumza kwa watu. Na ile lugha inayokuwa inazungumzwa kwa kupitia maisha yako inaweza kumfanya mtu akubali kwamba Ukristo ni Ukristo. Unaweza kumfanya mtu aone njia yako ni bora kuliko ya kwake. Ndio maana Biblia inatuambia sisi nini? Sisi ni chumvi. Ina maana kuna watu wanakutazama. Ukristo unazungumza. Utatuambia kwamba wewe ni Mkristo, lakini sisi tutasema wewe sio Mkristo. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vinazungumza. Unaenda kanisani kila siku, lakini kuna vitu vinafanya ambavyo si sawa. Tunaviona, tunashuhudia. Okay?